إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake na huruma zake, ametuhalalishia vitu vilivyo vizuri. Kila kilicho kizuri Allah akakifanya ni halali, na akatuharamishia vichafu. Yote haya ameyafanya Allah rehma kwetu na kuchunga maslahi yetu na kuhakikisha pia manufaa kwetu na kutuondolea madhara. Ndugu zangu, kwenye hili napenda nizindue kwamba mwanadamu hatokuwa na raha katika duniani mpaka ahakikishe kwenye nafsi yake na akili yake ikubali kwamba hukumu na sheria ya Allah ndiyo itakaompa furaha katika dunia, bali na kesho akhera. Sharti ahakikishe hivyo, na hatoikuta raha kwa namna yoyote nyingine kama atajiepusha na hukumu ya Allah na sheria ya Allah. Hakuti raha hata kama atakabidhiwa vitu vyote vinavyoonekana kuwa ni raha kwenye dunia, aone kwamba kuna mineema imemzunguka, mapesa na kila anachokitaka, lakini ukweli ulivyo, raha na utulivu wa nafsi hatoupata akiwa mbali na hukumu za Allah na sheria za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nahl aya 97, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Anasema Allah, yoyote yule ambaye atafanya mema, yani utiifu kwa Allah ndio unaokuwa mwema, akaishi kwa kumtii Allah, kufuata kanuni anazozitaka Allah, awe mwanamume au mwanamke, naye awe ni muumini katika utiifu wake, anamwamini Allah kuwa ndiye aliamrisha, basi Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, kwa hakika tutampa maisha mazuri. Yaani maisha mazuri, ataishi katika riziki za halali, atavaa mavazi ya halali, atapata utulivu wa nafsi, mke mzuri wa kumtuliza, nyumba nzuri ya kumtuliza, atapata kanaa kwenye nafsi. Na hicho ndicho kitu kikubwa kweli, kukinai kwa nafsi. Allah ndio atamuingizia hicho kwenye nafsi yake.
Akamalizia akasema, walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutakuja kuwalipa malipo yao vizuri sana kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya duniani ya utiifu kwa Allah. Watalipwa akhera hivyo. Allah katika hadithi al-Qudsi kutilia mkazo hili anasema hivi yabna Adam, e mwanadamu, tafarragh liibadati, hebu jiweke kwenye utumishi wangu, ishi maisha ya kunitumikia, shughulika na kunitumikia mimi. Ukifanya hivyo, amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Subhanallah, Allah atajaza kwenye moyo wako kutosheka. Hakusema nitakupa vitu vingi, anasema nitajaza kutosheka kwenye moyo wako. Wa asuddu faqrak, na nitaziba yale ambayo ni mahitajio kwako, nitayashughulikia mimi. Yale yanayokusumbua mimi nitaziba yale mapengo na yashughulikia. Yani hutohisi kwamba nahitaji, nahitaji, nahitaji alafu upati. Wa illa tafal, kama hutofanya hivyo, hutonitumikia, malatu yadaika shughlan, nitaijaza mikono yako shughuli nyingi. Walam asud faqrak, wala sitoziba yale mapengo ya mahitajio yako. Shughuli nitakujaza kibao, lakini saa zote utajiona unahitaji, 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 kwa sababu Allah hatoziba ule uhitajio kwako, kwa sababu humtumikii yeye. Kwa hiyo kumtumikia Allah ndiko kutakakoleta utulivu wa nafsi. Kinyume chake Allah akasema katika sura Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayeupa mgongo utajo wangu, kumbukumbu yangu, haya mafundisho yangu niliyoyaleta, Qur'ani niliyoileta mwongozo kwake, akavipa mgongo, bali akanisahau, hana habari na mimi, fa inna lahu maishatan dhanka, kwa hakika yatakuwa ni ya kwake maisha ya dhiki. Allah anasema hivyo. Maisha ya dhiki sio kunyimwa vitu, la, ni Allah tu kukutia dhiki basi. Vitu vimekuzunguka, lakini dhiki imejaa, nafsi haina utulivu, huna amani, hakuna raha. Allah ndo ameingiza hiyo, amempa mtu vitu alafu akamkosesha utulivu. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama ni kipofu. Duniani dhiki, pamoja na kwamba vitu vimemzunguka, na siku ya kiyama atafufuliwa ni kipofu. Atalalamika, ya Rabbi, mbona umenifufua kipofu, nilikuwa nikiona. Anamwambia ni kama hivi ulikujia utajo wangu na muongozo wangu ukaupuuza, ukaufumbia macho, ukajifanya umeusahau, na wewe leo tumekusahau. Mungu atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, kwa kipindi hiki tulicho nacho, tunachoishi nacho, nimependa nikumbushe haya yafuatayo kwa mwongozo wa Qur'ani. Allah anasema katika Surat Al-Maida, ya ayyuhalladhina amanu, kuanzia aya ya 90 mpaka 91, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi nyinyi mlioamini, hakika pombe, ulevi huo manake kila aina ya ulevi, isije ukataja pombe kwa jina. Pombe ya inakusanya kila kinacholewesha, na kamari za aina zake zote, kamari ziitwe kwa jina lolote lile, kamari na matambiko, manake ni ibada zisizokuwa za Allah, matambiko ya aina zote yaitwe kwa jina lolote, na ramli ya sura yoyote itakayokuwa. Allah anasema vitu hivi ni uchafu. Moja, ni kazi ya shetani, epukeni navyo, jiepusheni navyo, kila kimoja jiepusheni nacho ili mpate kufaulu. Maana yake mkiepukana navyo mtafaulu, ikiwa hamkuepukana navyo hamtofaulu.
Ndio Allah anavyosema. Duniani na akhera hakuna kufaulu kama mtu atakuwa amejihusisha na vitu hivi vilivyotajwa vinne. Ndugu zangu, katika hivi vinne mi leo ngusie viwili kukumbushana. Ikitokea kuna kutokuelewa, namba zetu za simu mnazo, mtatukumbusha mengine. Muda hautoshi kuzungumza kwa upana wake. Nigusie aina za ulevi pamoja na kamari. Vitu viwili vimetajwa pamoja hivi. Kwanza, hivi ni katika madhambi makubwa: pombe, kila kinacholewesha, na kamari ya kila namna. Hivi ni katika madhambi makubwa, kwanza ieleweke. Na hivyo vingine viwili vya mbele ni shirki kubwa. Shirki kubwa, yani matambiko na ramli ni shirki, shirki, shirki. Sasa pombe na kamari vina mahusiano makubwa sana katika dunia, mpaka watu huwa wanaviweka kwenye sehemu moja mara kwa mara. Ulevi pana na kamari, halafu panakuja na vurugu nyingine. Wanaviweka pamoja kwa nini? Mahusiano yake ni ya karibu mno. Watacheza, watakunywa pombe huku wanacheza kamari. Mmoja akishindwa pale sasa, ameliwa pesa zimefilisiwa, basi anakunywa pombe zaidi ili asahau kufilisiwa. Na matokeo yake baada ya ulevi umemkolea, kinachofuata baada ya ulevi kinajulikana. Wako wengine wakikumbuka kule kufilisiwa na huku amekunywa na pombe, basi hupanda tu kwenye dirisha kama yuko gorofani akajitupa kabisa, kesi imekwisha. Kuna wengine ulevi umekolea na huku amefilisiwa, basi huweka rehani, yani hutanguliza kitu kingine chote, nimeweka hiki mimi cha kuchezea hicho, mpaka mkewe anaweza kumweka hapo akamchezea kamari, nyumba akaichezea kamari, akachezea kamari, akachezea kamari, mpaka anajikuta hana kitu, anaona anaishi kwa ajili gani, anajiua. Akishindwa atakunywa pombe ili asahau, na akishinda hunywa pombe sana kujipongeza. Alafu kinachofuata hapo hapo pana uzinifu atazini, pana ngoma atacheza, kila aina uchafu atafanya. Allah amesema viepukeni hivi ili mpate kufaulu. Ndugu zangu, leo hii ndugu zangu, pombe zimeitwa kwa majina tofauti tofauti ili watu wasiwe na woga ule wa kunywa. Majina yamegeuzwa geuzwa, yamekuwa mengi, na kamari zimesogezwa katika kila aina ya mtindo, mpaka kwenye masimu yetu zimejaa. Vijana mpaka wanaona kwamba labda hizo si kamari, ziitwe kwa majina yoyote. Ndugu zangu, ni kamari, ni kamari. Huwezi kufaulu ukiingia kwenye kazi hizo. Halafu kingine, vinawajenga watu tabia ya kupenda pesa za kirahisi rahisi, mali za kirahisi, mpaka watu wanaacha kufanya kazi, hutanguliza vijipesa kidogo, alafu angojee matamanio tu, matamanio. Kwa kweli hata masala ya viongozi wetu wangeangalia kwa kina masala ya kamari zinavyoingia kwa kasi kwenye nchi, manake tunalea wavivu, tunalea watu wenye tamaa, tunalea watu wasiojishughulisha, wenye matumaini ya kupatapata pesa za haraka haraka. Jamii inakoelekea siko mwisho, kunapatikana watu wa kuja kuumizana tu. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzungumzia vitu hivi alitusisitizia jambo akasema hivi: inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri na hakubali ila kilicho kizuri. Natilia msisitizo kwenye hii kwa nini? Kuna mwingine anaweza akacheza kamari akawa amepata kweli kweli mpaka anajiona mimali imemzunguka kwa kucheza kamari, lakini sasa inamjia hisia ya imani kidogo, hela ninazo nyingi sana, nataka nifanye hiki, nataka nikahiji, nataka na mimi nichangie msikiti, nataka sijui nifanye kitu hiki. Inna Allaha tayyibun, kwa hakika Allah ni mzuri, wala yakbalu illa tayyiba, wala hapokei ila kizuri. Mtu asije akafikiri kwamba nitacheza kamari alafu nitajenga msikiti, nitacheza kamari alafu nitafanya hiki katika mambo ya kheri. Hamna ambacho Allah anakitaka kwa kitu kichafu, hakuna shida hiyo. Leo maswali yanatujia mengi, tunaulizwa vitu vya namna hiyo vilivyofanana na sura hiyo. Sasa mtu kwa mfano ndio anazo hela lakini ni hela za kamari, kwani akijenga msikiti kuna shida gani? Si msikiti bwana. Kwani Allah aliwaambia ana shida ya msikiti?
Allah amewataka watu wajenge msikiti kwa kilicho kizuri ili walipwe. Allah haswali yeye kwenye msikiti, na swala yako hata ukiswali nje ya msikiti Allah anaipokea. Kwa hiyo Allah hana shida ya vitu hivyo. Tuwe makini ndugu zangu, tuepukane na hali hizi ili jamii ielekee kuliko kuzuri. Allah tujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, hii aya ya Surat Al-Maida iliendelea na kipande cha pili baada ya kutuambia hivi vitu ni uchafu, ni kazi ya shetani, akatuambia tuepukane navyo. Allah akaendelea kwa kusema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yuridu shaitanu, kwa hakika anataka shetani, an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, atumbukize kwenu nyinyi kati yenu, atumbukize uadui na chuki, fil khamri wal maisir, katika pombe na kamari. Atumbukize chuki kati yenu na uadui, uadui na chuki. Watu wanywe pombe, wachukizane, wacheze kamari, mmoja afuswe aliwe, wachukizane. Baada ya hapo sasa kinachofuata nini? Anaziona pesa zimeondoka, zimeingia kwa mwenzie. Chuki na uadui. Si hilo tu, wayasuddakum an dhikrillah, na shetani akuzuieni kumkumbuka Allah, wa anis salati, na akutengeni na swala. Akamalizia fahal antum muntahun, hivi mtakoma? Hivi vitu sio vizuri, mtakoma? Jamani, jamii sasa hivi imetumbukia, kamari inakuwa sana, na penye kamari huwa kuna ulevi, na ulevi umebadilishwa majina ili watu wasiuogope. Namalizia kwa hadithi moja inaonyesha jamii ilikoelekea sasa hivi, vijana wanakochukuliwa. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, man laiba bin nardi shir, man laiba bin nardi shir, mwenye kucheza mchezo ule wa vipande fulani vile vinaitwa nardi shir, vipande vinakuwa vina vidotodoto, moja mbili, kuna sita, kuna ngapi, vinatengenezwa kwa square namna hii, kuna vingine vinatengenezwa kwa duara. Viliitwa nardi shir kwa jina la Kiajemi, wale wanani wale Wafursi, watu wa Irani ndio waanzilishi wa kitu hiki, walioanzisha kamari hiyo. Mtume akasema mwenye kucheza hizi, fakaannama sabagha yadahu fi lahmi khinzirin wa dami, kama vile ametumbukiza mkono wake, ameuroanisha mkono wake kwenye nyama ya nguruwe na damu yake. Nimeisoma hadithi hii kwa maana mbili. Mara nyingi vidudedude hivi vinachezwa kwa lengo la kamari. Kwa hiyo akicheza kwa maana ya kamari moja kwa moja, maana yake ni sawasawa ametumbukiza mkono wake kwenye nyama ya nguruwe na damu ya nguruwe huku akiwa anakula. Jambo linajulikana uharamu wake. Mara nyingine vijana wametengenezewa, ziko kwenye game zao za simu. Hachezi kamari yeye, lakini anachukua point, anacheza, anachukua point, anachukua point, alafu sijui anafanya nini, anachukua point, point zikisha ananunua kwa pesa, acheze tena hivyo. Sasa mchezo huu anaocheza yeye hakucheza kamari, lakini anajizoesha zoesha kucheza kamari, na wakati huo huo amejishabihisha na wacheza kamari. Kule kucheza kwake tu naye ni kama ametumbukiza mkono kwenye nyama ya nguruwe na damu ya nguruwe, hata kama yeye hakula. Maanake kama angecheza kamari amekula kabisa, kama hakucheza kamari hakula. Lakini je, kutumbukiza mkono kwenye nyama ya nguruwe na damu ya nguruwe maana yake nini? Kushabihishwa hivyo. Kwa hiyo hebu vijana kuweni makini, hizi gemu zimeletwa sasa hivi, mnazo kwenye simu, smartphone zinazo hizi gemu, na vijana wanatingwa wanacheza. Akwambia mimi lakini sichezi kamari hapa. Hata usipocheza kamari, Mingine kwenye pool table inafanana fanana za namna namna zake, ziko kwa namna nyingi tu. Hizi game game jamani, tuziangalie sana. Kuna kucheza kwa kamari, ni kama umekula kabisa nguruwe na damdamu zake. Kuna kucheza si kwa kamari, umejipeleka katika mchezo wa watu wa aina hiyo. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani huyo ni mwenzao. Allah tulinde tusiwe kama hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.